Sasa tunaendelea na soga yetu ya kwanza, ndugu zangu hapa walikuwa wanaendelea kupiga ubuyu. Sasa sisi mnausikia huko japo kidogo. Basi sawa.
Kwa mbali.
Soga yetu ya kwanza hivi karibuni tuseme hizi wiki iliyoisha, hii weekend iliyoisha, misiba miwili ilitokea, msiba wa mamake, baba yake mzazi Mheshimiwa Jokate, lakini pia mama yake mzazi na MC Pilipili, mchekeshaji huyu. Jana tulizungumzia kuhusiana na MC Pilipili juu ya kuposti kwake, tukauliza hapa kwani kuna umuhimu wa kuacha kuposti hususan unapokuwa katika matatizo. Sasa na leo tunazungumzia kuna ubaya pale mtu asipoonyesha hali ya majonzi anapoondokewa na mzazi au ndugu yake wa karibu. Hii imetokana na kwa sababu ya Mheshimiwa Jokate walipokuwa akionyeshwa pale wapo kanisani, wamejipanga mstari hapa, wengine wakiwa wamebeba yale mashada watoto wa marehemu, na yeye akiwa ameonekana hapo pia anatabasamu kama unavyomuona hapo, unamuona anatabasamu hapo kana kwamba yani yuko sehemu tofauti na msiba, tofauti na msiba baba yake mzazi.
Watoto wa marehemu.
Watu walitegemea wamuone uso wenye majonzi, mwenye huzuni kubwa, amekaa hivi, macho yamelengalenga, machozi kama amekuwa mekundu au vipi, huko ameshikilia shada. Yani watu walitamani wamuone katika picha hiyo, lakini matarajio ya wananchi wa Tanzania kama wanavyofahamu, kila mtu na maono yake, wameshangaa wengine kuona mbona kama vile anatabasamu kana kwamba yuko katika stage ya warembo ama vipi. Kwa hiyo kila mtu amekuja na taswira yake hapo. Tukaona sio mbaya tuiweke hii mezani tuzungumze kwa pamoja, lakini wewe kupitia Instagram page yetu EastAfricaTV tupia comment yako hapo, tutaisoma. Lakini kama jambo bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, nenda ka subscribe hapo at EastAfricaTV kwenye YouTube channel yetu, kadhalika Facebook at EastAfricaTV. Tupia comment yako hapo, tutakuja kusoma hapa kwa pamoja. Kabla wenzangu pia hatujazungumza hapa, nikwambie kwa upande wako wewe pia utujuze, kuna ubaya pale mtu asipoonesha hali ya majonzi anapokuwa ameondokewa na mzazi wake ama wazazi wake ama ndugu yake wa karibu?
Mimi sidhani kama kuna ubaya. Ujue huwa iko hivi, inategemea na huyo mzazi umeishije naye, yani umeishi vipi na mzazi wako. Unaweza ukawa na mzazi hata akafa usishtuke, yani ndio ukasema hii ila baba alikuwa hivi na hivi na hivi. Ule ukaribu wa wewe na mzazi ulikuwaje? Na pengine unaweza ukajikuta tu umerudi kwenye furaha, pengine umelia sana na ukaona hata nikilia sana hawezi kurudi, ukajikuta umekaa sawa. Lakini kikubwa zaidi inategemea na ulikuwa unaishi vipi na mzazi wako. Kuna watoto wengine wanaomba kabisa mzazi wake afe. Yaani kwa yale tu mazingira anayoishi na mzazi wake, anaomba kabisa usiku na mchana mzee wake afe, kutokana na yale malezi au mazingira aliyokuwa na mzazi wake. So mimi naona ni kawaida, na kama kulia sana
Huyo huko kutakuwa kukufuru sasa.
Wapo watoto yani unakuta mzazi, yani unaishi na mzazi kama vile jambazi, yani mzazi kama adui yako, mzazi hakupi amani, mzazi hakupi furaha, yani mpaka unahisi kuna kitu kimekaa hapa. Wapo wazazi wana kero, sawa ni mzazi wako lakini ana kero kweli kweli, yani mpaka hata ukisikia amekufa sema afadhali Mungu mpokee salama. Hivyo kwa hiyo Jokate sio kwamba ninamaanisha pale Jokate kacheka ka smile labda kwa sababu ya alikuwa anaishi vibaya na baba yake au hapana, pengine kaishalia sana, sasa kaona kawaida, au hakuwa na ukaribu sana na baba yake ile yani ile sijui nisemeje, wanasema daddy and ehe, kuna ile yani ukaribu kiasi kwamba mpaka kaondoka hauna hata nguvu, hata simu hujui ilipo, yani wewe umechoka huko hoi.
And daughter thing.
Ni malezi, umeishije na mzazi wako, utapata uchungu kutokana na yale maisha uliokuwa unaishi na mzazi wako.
Mimi nasema usimdharau mama au baba hata akiwa jambazi, baba ni baba, hata akiwa malaya, mama ni mama. Huu ni wimbo ambao umekuwa ukiimbwa sana na Wazaramo katika vanga, katika shughuli mbalimbali. Sio kwamba wanaimba tu kujifurahisha, wanaimba kwa kukumbusha watu kwamba mzazi wako hata awe nani, hata awe anakupa kero kiasi gani, lakini still atabaki kuwa mzazi, hutakiwi kumdharau. Kadhalika hata ulikuwa unaishi naye vipi, kuna msemo unasema nyokonyoko kuonana, sio matusi hayo. Yaani huo ni msemo ambao upo jamii unatambulika. Yaani ile kugombana gombana kwenu kila siku, hampatani, hakuna maelewano baina yako wewe na mzazi wako, yaani kule ni kuonana kule. Lakini one day anapoondoka, yaani utasahau kwamba yule ndio yule ambaye nilikuwa ninagombana naye, ambaye nilikuwa nachambana naye kila siku, ambaye tulikuwa nguo mkononi kurushiana chupa na kushikiana visu. Utalia kwa uchungu kwa sababu tayari ameshaondoka katika uso huu wa dunia.
Kwa hiyo hapa haijalishi huyu mtu umeishi naye katika hali ya kawaida, katika hali ya namna gani, uchungu utabaki kuwa pale pale. Tukija katika swala zima la kusema kwamba kuna ubaya pale mtu asipoonyesha hali ya majonzi anapoondokewa na wazazi wake. Majonzi yapo moyoni, hayapo usoni. Unaweza ukawa una smile lakini moyoni sio kweli, unaumia. Kila mtu ana the way anavyojua anavyohandle machungu ambayo yuko nayo. Nilisema jana, mimi binafsi siwezi labda ya habari ya kuposti niko kwenye msiba, siwezi kusmile ile kana kwamba japokuwa ndio muone unaumia afu lakini uso wangu unaonyesha na smile, watu wakatafsiri huyu mbona huyu anafurahia nini kwenda kwa msiba, mbona binafsi mimi siwezi. Nitakaa tu katika hali uso wa kawaida, sio wa kusmile, sio wa kukunja sura sana nionekane basi ndo na uchungu sana, kwa sababu hata ukikunja sura sana ukionyesha una uchungu, moyo wako ndo wenye kutafsiri kwamba una act au vipi. Kwa hiyo machungu yapo moyoni. Binafsi mimi nitakuwa tu ni kawaida, uso wangu wa kawaida, majonzi nitakayokuwa nayo ya kawaida, sitojichetua chetua mpaka nikawapa watu ya kusema. Wengine mazingira ambayo tumeishi tumetoka ya kuangaliana, fulani kafanya nini, fulani yuko vipi. Watu wakija kwenye msiba wanakuja kumwangalia mwanne analiaje, fulani analiaje, wakitoka hapo kalisiana, kalia. Maskini kalia sana msiba.
Kaumia sana.
Yaani unajua, yani mpaka hajiwezi maskini ya Mungu. Hey, yani kalia. Mwingine, ai mwenzangu, ndio kwanza anainuka anakuja kuchochea kuni.
Ndio inategemea ulikuwa unaishi naye vipi.
Ndio kwanza anakuja kuuliza jamani, anakuja anatoka nje aangalie nani na nani kaja kwenye msiba. Yaani kila mtu anakuja pale ya kumwangalia mfiwa yupo katika muonekano gani.
Anafanya nini?
Haya ni maisha ya kwetu, maisha ya maeneo uswahilini kwetu, wapo hivyo. Lakini tukiachana na hayo, uchungu uko katika moyo. Mimi binafsi siwezi.
Mi naweza nikasema, ngoja niwaambie kitu kimoja jamani, ndugu zangu, tunapenda sana kukariri, yani kukariri maisha kwamba kwenye kila unapopitia shida ama matatizo fulani ni lazima uwe katika hali fulani. Sasa siku hizi kuna watu wanakodishwa kwa ajili ya kulia kwenye misiba. Hamjui marehemu, unaona hamjui marehemu, lakini akija kwenye msiba analia kama yule baba aliyekufa pale ni babake.
Wapo hicho kikundi kiko Mwananyamala, yupo binti mmoja.
Wai! Yani ni analia. Na kuna watu ambao wanakodishwa kuja kuwatania watu kwenye msiba, msiba mzito. Lakini mimi nimewahi kwenda kwenye msiba, kuna mzee mmoja kanisani pale, kanisani kwetu Reality of Christ, anaitwa Mzee Samueli, marehemu Mzee Samueli, sasa hivi Mungu amrehemu. Jamani, yule baba kwenye msiba wake kuna sijui ni kabila gani, kuna kuaga kuna watu watani wanaitaga sijui watani kwenye msiba.
Watani.
Ehe. Wanatania of which sasa kuna namna sisi unajua kwa sababu tumeshaweka zile yani perception na ndo tulivyoona, tulishazoea, yani sisi ndo tulivyozoea, sijui ni Watanzania wote, sijui ni hapa, kwamba kwenye msiba ni lazima tulie, tuomboleze, tujigaragaze, tuishiwe nguvu, tulale, tubebwe, tuzimie.
Tubebwe
Lakini sio hivyo. Mimi ninachoamini kwa imani yetu sisi wa Kristo, you understand better, lakini mtu anapokuwa ameondoka ina maana kwamba amefariki. Hatusemi kwamba huyo mtu ameondoka kabisa kabisa. Tunachojua ni kwamba kaondoka duniani kwenye macho yetu, lakini kitu kimoja tunachoamini ni kwamba yule mtu ameenda mbinguni kwenda kuishi maisha ya nini? Ya milele.
ya milele.
Kwa hiyo kinachotakiwa pale ni kumsherehekea yule mtu maisha yake, celebrating that life aliyokuwa ameishi, lakini vile vile kumtukuza Mungu kwamba amemuita shujaa wake nyumbani. Jokate kuonesha vile alivyoonesha, maybe that's how anamwaga baba yake and that is okay. Ni sawa kabisa. Yani mimi tena ningemwambia tu mheshimiwa, smile, nikupige picha.
Alafu pale kama kuna mtu ambaye alimfanya atoe lile smile.
Exactly, kwa sababu ndo kama hivyo mwanao anasema pengine alilia kamaliza, sasa anacheka akikumbuka matendo babake aliwahi kumtendea mazuri mema, anafurahi.
Kachoka.
Shujaa amelala, shujaa ameenda kupumzika.
Na pengine pia inawezekana ikawa protocol za kiongozi.
Ndio.
Kiongozi lazima unakuwa uwe shujaa, uwe shujaa.
Asio tu kiongozi, mimi nadhani yani wala sio tatizo, na ameonyesha utofauti kwamba sio kila kwenye misiba mmekariri tutakuwa nibebeni baba yangu.
Talia.
Sasa hapa kuna maoni, hapa
I'm happy, I'm smiling, I'm happy.
Na malezi tu karibu wa wewe na mzazi Najma,
kuna maoni. Hapa kuna maoni
Hey.
ndio utakuwa na uchungu kiasi gani?
ndugu zangu. Anaitwa Saidi Othman anasema jana nilienda msibani, nikawa sina majonzi, nilijaribu kula pilipili ili nitoe machozi ila wapi.
Unaona sasa?
Nilipokumbuka kuna mwanamke nilimtumia nauli na ya kutolea kutoka Dar kuja kijijini, nilistukia machozi yanamwagika. Haya.
Kakumbuka yake.
Majaliwa Mashaka wa Iringa, Tanzania, kuna ubaya ndiyo maana aliondoka na kuwa alikuwa mzazi ndugu yako kabisa na sio rafiki au mtu baki.
Lakini hata rafiki naye pia akiondoka inategemea ni rafiki yako aina gani. Mimi alifariki rafiki yangu anaitwa Somoe Junior.
Inategemea ndo hapo.
Aliniuma sana Somoe Junior. Yaani tarehe 28 Januari birthday yangu kaniletea keki ya birthday. Mwezi wa pili tarehe 28 anafariki. Na kabla ya kufariki Jumanne ya leo kaniita kwake kanipa zawadi ya brazia, Jumapili ndo anafariki. Kwa hiyo alinipa ile zawadi yangu, yani ni ya mwisho. Alafu ile brazia alonipa na mimi ninayo vile vile nyumbani.
Uliliaje?
Mwana unakumbuka kuna kipindi walitangazaga kuna train ilipata ajali, kuna watu walifariki.
Nikashangaa.
Ndio.
Kuna kaka mmoja kama unamkumbuka anaitwa Kajuna, jina lake ni marehemu Kajuna sasa hivi, alimwacha mke wake ambaye wamefunga ndoa hata mwaka hawajamaliza mwanne. Yule dada kwenye msiba watu walijua atakuwa anagalagala. Yeye ndo aliongoza ibada ya kuabudu na kusifu, alicheza
Hem, tuambie kuhusu mazina tu, yani kila mtu na moyo wake, mapokezi yake.
kwenye hali ile. God's grace covers everything.
Hata.